Taa zimewaka, taa za burudani. Huna tena sababu ya kwenda club kupati. Tunaileta party sebuleni mwako. Ndani ya Club Sato tutaperform na kupiga story na mastaa live. Usikose kutazama kila siku ya Jumamosi kupitia channel yako ya Boss TV ukiwa naye MC Ridwan aka yule boy wa media. Nikusanyie wana twende mjini, taa zimewaka.
Sina pesa, nyumba, gari, ila na mapenzi ya kujali. Na kama wanipenda niambie, mama, anijulishe nijue.
Kenyan flavor.
Sina pesa, nyumba, gari, ila na mapenzi ya kujali. Na kama wanipenda niambie, mama, nijulishe nijue. Say, mama, na kama wanipenda niambie, nijulishe nijue. Na sio kila siku kunitesa roho kwa uzuri wako wewe, na sio kila siku kunitesa roho kwa uzuri wako. Sema kama kupenda nipende leo, nisiwe star jukwani kusifia. Kama kupenda nipende leo, so mazishini eti kulilia. Kama kupenda nipende leo, nipende leo jukwani kusifia. Kama kupenda nipende leo, so mazishini eti kulilia. Say nipende leo, usingoje kesho. Say nipende leo, usingoje kesho. Nipende leo, usingoje kesho. Nipende leo. Haya. Yeah.
Locally accepted and internationally recognized.
Mapenzi sio pesa mama, na sio kila siku kama jana. Mapenzi sio pesa mama, oh yeah, na sio kila siku kama jana. Wewe Mola ndiye anayetoa, nitapata na mimi. Nang'ang'ana kujitoa, nisifike na mimi. Mola ndiye anayetoa, nitapata na mimi. Nang'ang'ana kujitoa, nisifike na mimi. Kama kupenda nipende leo, nisiwe star jukwani kusifia. Kama kupenda nipende leo, so mazishini eti kulilia. Kama kupenda nipende leo, nisiwe star jukwani kusifia. Kama kupenda nipende leo, so mazishini eti kulilia. Nipende leo, usingoje kesho. Nipende leo, usingoje kesho. Nipende leo, usingoje kesho. Yeah. Nipende leo, haya. Nipende leo, usingoje kesho. Nipende leo, ah. Hey, usingoje kesho. Ndo nipende wewe, nipende leo. Ah, hey, ah, nipende leo, usingoje kesho. Oh. Nipende leo, ndo nipende wewe, usingoje kesho. Oh.
Yes, inakuwaje? Kwanza, first of all, wapi makofi ya Sly P Music?
I think inabidi tuchukue viti tuweze kukaa tupige mastori kibao. Kuna viti pale, acha tuweze kukaa. Alafu wenetu kiasi. DJ nakubali, umeua, uko vizuri. Yes. Mnatuletea viti alafu nafanya mambo amazing hapa. Yaani hii ni freestyle, hata msiogope kuingia na viti. Kaa hapa ndugu yangu tuweze kupiga mastori. Yes. Wapi kelele ya Sly P Music? Yes, thanks. Niko chini sana. Inakuwaje bro?
Poa poa sana
Fresh kabisa. Back in the days. Naambie Makupa ulitoka kule siku hizi.
kabisa mazee. Tuko mazee, unajua tena kote mtaa.
Kote mtaa.
Imetulea, lazima tusisahau tuko yani kokote kote bana.
Kote kote. Umekimya sana bro. Hii 2020, 2021 haujaachia ngoma bro. Nini mbaya?
Kuna issue but kuna venye kwa siku zote kuna ukimya mwingi, jua kuna vitu vikubwa sana vinapangwa. Sio?
Yeah.
Nimenyamaza but na sababu. Unaona? So siku nikiamua narudi. Seti nikiamua niko tayari kwa industry, umeelewa? Niko seti nimetoka, niko but kuna vitu navipanga, nikianza kuachilia ni dongo after dongo yani. Ma EP kwenda mbele yani.
Okay. Sasa ulianza kitambo bro, hii safari nakumbuka back in the days kitambo sana. Na naona kwamba upande ule wa YouTube subscribers bado wanajivutavuta.
Kabisa.
Shida iko wapi?
Au sijali, unajua pia Kenya zetu lazima tuwahonge, unajua? Lazima uhonge bana. So hivyo vote wakikubali ni sawa, usipokubali ndio hivyo mpaka huo.
Hebu waambie mtandao wako unapatikana kama nani kwenye YouTube before tuendelee, waweze kusubscribe saa hii hapa.
Okay, kwa YouTube hapo search Sly P, umeona? Ukiingia Instagram official Sly P, Twitter official Sly P, umeona? Ukiingia Facebook Sly P Mauzo, afu oe hapana, sasa niko na kwa vile niko na website yangu sasa hivi.
Okay.
Yeah. Hivyo kisasa tu hapo Sly P itakuja. So yani kila kitu nimekwambia ni niko kimya but najihami yani nikija ni kulipua yani.
Unafanya vitu ni kulipua.
Kabisa.
Sawa, tunaona kwamba kila mmoja sasa hii anazungumzia wasanii wanakimbilia kutoa EP ama album.
Kabisa.
Sijui kwa upande wako umekimya sana, sijui ukirudi unarudi na kitu gani? EP ama ni album full?
Okay, mimi niko na EP inakam.
EP.
Yeah, iko tayari kabisa.
Ngoma kama ngapi hivi?
Ngoma 6.
Alafu kuna msanii yoyote mkubwa hapo kutoka Nairobi? Yaani kila mtu ni mkubwa, lakini kuna wale ambao tunawajua wakiapia kwenye album ama kwenye EP inakuwa kubwa zaidi.
Wako wasanii kama watano hivi from Nairobi. Umeona? Hiyo but yetu kama surprise. Vitu viko tayari.
Tuko tayari.
Sasa tunashughulika tu mambo ya video, tukimaliza tunaachilia.
Okay. Kwa hivyo tutegemee kitu kizito sana kutoka kwa Sly P Music.
Si kitu kizito, vitu vizito kabisa.
Vitu vizito vingi, si ndio? Muziki unalipa, na kama unalipa ni unajivunia kitu gani kwenye industry?
Muziki unalipa bro.
Lakini umevuta pumzi hapo kiasi ya kwamba kuna ni dongo ile yani eh?
Kwa unajua kuna siku zote mtu kuna watu wengi kuna mtu yuko kwa TV ama ile yasikika kwa akili zao anajua sasa msee asha make it, umeelewa? Lakini ile kiukweli huu muziki una pesa, lakini kitambo hiyo pesa ije umeng'ang'ana sana, umeelewa?
Yeah, kweli. Ni process.
Na uking'ang'ana ikikubali kuja ndio imekuja, irudi nyuma, umeona? So kama sasa kuna viko sasa jivunia tayari niseme eti napata 10,000, 50,000 eti ndo wazee. Umeona 50,000, hiyo 50K moja haijafanya kitu, kuna videos zinafanya, ni pesa napoteza.
Kabisa.
So yani haijabu chochote, umeona? So sema sawa lipa, but kwangu mimi bado sijaona.
Bado. Kwa hivyo hakuna kitu ambacho unajivunia sema hii simu yangu ya Tecno hii ni sababu ya mziki, sababu ya nyimbo yangu ya Serebuka.
Viko vitu vingi najivunia. Yeah, viko vingi sana kupitia muziki. Lakini bado yani hajafikia ile kiwango niseme mpaka yani kuna vitakuwa ile yani hivyo yani kujisema ni mimi yani, umeelewa?
Ya, nakuelewa, nakusoma.
So unajua hivyo.
Alafu wasanii wengi wa Mombasa wamekimbilia Nairobi kule. Wanasema kwamba ukitaka kutoka huku basi uende kule Nairobi. Unaambia wewe, maoni yako unaona vipi? Mpaka uende Nairobi kweli?
Sio kweli. So kwa sababu mimi niko hapa Mombasa na niko Nairobi, umeelewa? Nafanya kazi Mombasa, Nairobi pia nafanya kazi na maproducer wakubwa.
Na Nairobi.
Umeona? Hiyo kitu ambacho nimegundua ni popote tu ni bidii yako na push yako na timu yako nayo. Umeona? Popote.
Kwa hivyo popote pale unaweza toka fresh.
Popote ni kujiamini na timu yenye uko nayo ndo Ndio kusema.
I like that spirit. Nakubali. Alafu pia kuna swali lingine ambalo lilikuwa nimeulizwa kwamba muulize Sly P, wasanii wa kike hapa, mbona unacheka? Wasanii wa kike hapa Mombasa ni kidogo sana. I mean hata si Mombasa, tuseme Kenya kwa ujumla ni kidogo sana. Sijui kwa nini?
Okay. Kimi nitaanza kuanzia, kuna wasanii wa kike ni wengi wakali, umeelewa? Wako wakali, lakini ile ku prove they can. Umeona? Hiyo ndo shida.
Oh.
Wanadada wetu sio wanadada wetu. Umeona? Mpaka yani waambiwe wewe bana, wewe waweza, wewe fanya. Lakini mwenye kujitokeza mimi bana mimi nafanya, huwa ni ngumu sana.
Mimi nafanya. Lakini inasemekana kwamba sijui maproducer nao wakati mwingine wanazingua.
Kuzingua lazima, sio kama umeenda kikazi ni kikazi. Ukienda ukichanganya na mambo ya kazi, producer anapita, sio
Anapita na wewe alafu inakuwa balaa. Lakini by the way tukizungumzia wasanii wa kike tuko proud na wasanii kama vile Adasa, Akila, si ndio?
Ya kila ya kabisa.
Sai Kenya, si ndio? Wa kutoka hapa hapa Pwani. Na pia bila kumsahau dada yetu Nyota Ndogo ambaye ndo tuseme kama ameshikilia industry mpaka sasa, si ndio? Sababu alikaa kimya alafu akarudi tena.
Kabisa.
So salute kwao.
Respect sana. Kabisa.
I think DJ pia atakuwa anachezesha ngoma zao baadaye. So wewe unasema kwamba ni msanii wa kike ajitokeze, atasapotiwa, si ndio?
Kabisa. Kuamua, kwa moja kila kitu ni kuamua.
Kitu gani unachukia sana kwenye game ya hii industry ya muziki, hususan tuseme hapa Mombasa?
Mombasa.
Kitu gani ambacho yani maybe hata ukikaa ukifikiria hivi, sasa huu muziki wanaofanyaje? Yaani kuna kitu, yani kitu gani ambacho kinakuboesha?
Kuna culture tu hapo Mombasa, kuna culture fulani. Hiyo ikiisha hiyo culture tu yani kila kitu kitakuwa sawa.
Culture vipi hiyo?
Kuna ile yani kujuana, kuna ile kwenda kujuana. Umeona? Ama namsaidia huyu juu ya mtu fulani.
Ya mtu fulani.
Umeelewa? Ameniambia nimsaidie, umeelewa? Sio pata watu wengi wanasaidia wale wenye hawana talent. Ni ile tu juu ya mtu fulani amesema huyu lazima afanye. Umeona? Atafanya hivyo, atapushiwa afanye nini, vitu kama hizo. But sana sana wenye talent wako tu underwater, umeelewa?
Underwater.
Wako hivyo tu.
Sa mbona hujafanya na 001? Sijaona Sly P alafu 001 hapo nini? Kwa nini sasa?
Okay, mwanzo wa muziki ni kazi. Umeelewa?
Yep.
So kama mimi sasa niko 001 mimi na Mombasa, umeelewa? Tuko wengi. Umeona? Hivyo ingekuwa kila mtu afanya 001 tungekuwa wasanii wote wako 001, umeelewa?
Yeah, by the way.
Umeona? Hiyo but kuna kama huko kwa 001 sikumaanisha eti wewe si mkali, a a. Umeona?
Oh.
Si maanisha tu si mkali. Waweza, but kuna ile time yako haijafika. Na kama imefika kingota hata bila 001 unapenya unapenya tu, umeelewa?
Unatoka tu. Okay.
So mimi nikishuhudia bana wewe 001 njoo ufanye kazi, nafanya sababu ni kazi.
Mkazi.
Umeona? Hivyo tukujipeleka tu hivyo juu ya brand ama nijulikane. Umeona? Hiyo itakuwa kwa sababu sitaki kujulikana tu na nisipate kitu. Nataka kujulikane na kijulikana pia nijue kuna kitu gani chaingia kwangu, umeelewa?
Oh. Yeah, mkwanja unaingia. Oh, yeah. Na uko na management?
Management sasa sina, but niko na team, my own team.
Oh, uko na timu yako.
Yeah, kuna team ya blogger, niko na dancers, umeona?
DJ.
Niko na cameraman, umeelewa? Kuna yani full team, yani kuna kitu mimi kosekana tu investor, manager ndo hapo, umeelewa?
Full team.
But team yote niko nayo.
Sawa, bila shaka ma investor, ma manager wananisikia. Mombasa tuko na ma businessmen kibao ambao wanaweza kuchip in kwenye industry ya muziki alafu wakafanya vitu amazing, si ndio?
Kabisa. Kabisa. Kabisa.
So ukipewa nafasi ufanye collab na kati ya Akila na Hadasa, wewe unapita na nani hapo fasta fasta? Yaani ile option ni moja tu, fanya collab na mmoja hapo.
Kati ya Kila na Adasa. Kwa mwanzo wote ni wakali, umeelewa?
Yeah.
So mimi nitaenda na ile tumekuita bro ufanye kazi, tumeamua fanya na kazi hiyo na mtu fulani, umeelewa?
Hapana. Sasa hiyo yani hiyo unachagua tu mmoja hapo, kuna Hadasa na kuna Akila.
Sasa kapo wajua kimi siwezi chagua juu wote ni wakali, umeona? So siku zote ukiniita huwa umepanga kabisa na mtu, lakini yuenda na mtu fulani, umeelewa?
Yeah.
So nikiwa watu wawili kumaanisha watu naingiliana nao, umeona?
By the way.
So nitafanya na huyu na after huyu nifanye na huyu, umeelewa?
Oh. Sasa amekwepa swali kijanja, lakini na kuna lengine mimi nalibwaga pia. Kwa mfano sasa mimi najua una bidii na unajituma. Tuseme umefungua studio yako alafu Nimepewa zawadi ya picha mbili. Kuna picha Susumila na kuna picha Chikuzee. Wote kanani hapo? Weke kwa ukuta pa.
Wanataka moja.
Wanataka moja tu hapo, yani kizazi. Yani mtu akiingia tu pale tuseme reception anapata bonge la picha hapo.
Ningeuliza swali mwanzo, zawadi amenipa yasaidia nini?
Okay.
Sikupa tu picha eka.
Respect. Okay, respect.
Yeah.
Tunajua kwamba Susumila, Chikuzee ni wasanii ambao uliwapata kwenye game. So ile respect sasa.
Kabisa sana. Hapo itakuwa ngumu.
Itakuwa ngumu.
Itakuwa ngumu sana.
Sawa sawa.
Sitoweza kuchagua, wote ni ma legend, wote nakubali, umeelewa?
No, ile moja tu mzee, usiogope, usiogope. Akizingua mimi nitamwambia alikuwa tupo live hapa. Si ndio?
Mimi chochote kiletwa nitaweka.
Utaweka fresh kabisa, si ndio?
Umeelewa? Yoyote tu.
Show moto kabisa. Kuna wenetu wanatuma maswali sana, lakini kuna wadada pia nao wanauliza uliza hapa mambo ya nini, sijui single, sijui nini. Sasa mimi hata siwaelewi sasa. Huyu sasa sijui kama utawajibu fresh. Wewe wajibu bana.
Okay. Kuna vile mimi kama Sly P, umeelewa? Siwezi sema niko single. Umeona?
Hauelewi.
Yaani sielewi kwa sababu kuna time yake haijafika, umeelewa? But ikifika time yake mtajua tu yuko naye ama hana. Umeelewa? Hivyo kila kitu chajulikana. Kuna viatu kaficha vipi yani? Chajulikana. But yani mjue tu yani mimi niko. Umeona? Niko sio akili mfikiri wenyewe. Umeelewa?
Yaani hapo unapazunguka sana hapo. Unaionaje game ya mziki Mombasa? Unajua kuna madogo ambao wamekuja, kuna K anaitwa KO yule Kasuku, kuna mwingine hapa madogo kama wanne ambao wanafanya vizuri.
Yeah.
Happy C Town, Happy C, yeah. Wewe unachukuliaje game? Unaona kwamba ushindani umezidi sana?
Sio shindani, but game ya Mombasa sasa imechange.
Imechange.
Umeelewa?
I like that.
Haiko kama zamani, umeelewa?
Yeah.
So sema mambo ya ushindani ama itakuwa na juu huwezi jua yule ni mkali. But kando kuna mwenye julikana ni mkali kumshinda.
Kumshinda.
Umeona? So sasa hapa tuweke tu ile spirit ya kwa ni sasa Mombasa tuna change, tumechange yani kabisa. Umeona? So tukijipa miaka kama miwili ijayo tutakuwa ni tuko tofauti kabisa yani. Umeona? Sana kwa sababu Mombasa ndo kuna talent inatoka hapa Mombasa.
By the way.
So kuna kwa sababu tuko na msanii amesaidiwa na Yuaeza. Umeona? Kwa kama Aeza lakini amesaidiwa na Yuasikika. Tunapiga hiyo push. Umeona? Tunasaidiana. Umeelewa? Hivyo sijui msaidia wewe, kesho atakusaidia wewe. Umeelewa?
By the way, kuna time ulipost picha na I think ulikuwa na Naiboy, alafu mkavua mashati, misuli, chona. Kitambo kiasi mimi nilikuwa nakaa na nasubiri labda naona ni ngoma inakuja collab, alafu baadaye kimya. Mbona ilikuwa ni project gani ile?
Okay. Kuna vile ilikuwa ni video shoot. Usipime mwanaume. Umeelewa? Yeah.
Oh.
So kuna venye kazi ziko na wasanii wakubwa ziko kabisa, lakini sasa kuna utaratibu. Siwezi sema nimefanya na msanii huyu na msanii huyu na msanii huyu. Umeelewa? Yeah. So kuna utaratibu, ikifika siku yake tunaangusha, umeelewa?
Sawa. Alafu pia kitambo ulikuwa ukiandaa show. Madansa wanaongea sana. Madansa wanaongea sana. Si ndio? Kitambo ulikuwa ukifanya mashow. Ulikuwa unaandaa tamasha, unaita artist, ushaita Ochonglo, ukafanya bonge la show maeneo. Zingine nishahudhuria pia.
Kabisa.
Mbona ulikuja ukatulia hata before corona, maana usisingizie corona, before corona iingie ulikuja ukakata. Mbona ulikatisha vile?
Okay, unajua mimi show kuna vile nazifanya kama biashara, umeelewa?
Yeah.
Umeona? Sawa nafanya kama biashara nipate pesa, but kwangu mimi pia ni njia moja ya hiyo kujitambulisha kwa mafans.
Kwa mfano
Kwa vile mfano sasa nimuite mtu kama X-Ray.
X-ray ya.
Umeona? Ni event yangu nimeunda, but kuna mafans wangu watakuja, umeona? Kwa sababu yangu, na kuna mafans wake.
Yeah.
Umeona?
Wake, yeah, of course.
So ni biashara sawa, nitapata kitu, lakini pia mimi ile crowd yake naitumia kujitambulisha pia.
Oh.
Umeona? So in short tunafanya shows kujitambulisha mimi mwenyewe pia kama platform.
Kuji brand yani, si ndio?
Hivyo ukingojea itwe show zetu hizi za Utangoja hivyo hivyo.
Utangoa. By the way, hawa wanaitwaje? Hao watu wanaandaa mashow hawa. Kuna mameneja alafu na hao wengine ama
Maorganizer
event organizer. Wanaleta msanii kutoka Tanzania kule, wanamleta huko, wanamlipa pesa nyingi sana. Alafu sisi wengine kina Sly P tunaambiwa tuna cut and raise.
katengeneza mnakuwa fair.
Hebu ongea na hii kamera hapo waambie hiyo issue venye huwa unaichukulia kama msanii wa hapa hapa Coast.
Okay, hiyo kitu inauma sana. Umeelewa? Inaniuma. Mimi sitasema juu pia nimefuata ile crowd.
Yeah, by the way.
Umeona? Nitakuja na nafurahi pale ni perform. Umeona? Kuna vitu cha kushangaza. Umeita msanii mkubwa, umemlipa pesa nyingi, aperform sawa, atashika crowd. Mimi ngoja nilipa, ifike pale ni kill zaidi yake.
Ndio hivyo.
Umeona?
Kwa sababu wewe ni wa nyumbani pale, watu wanakukubali, mashabiki wanakukubali eh.
Wa nyumbani, umeona? Umeona? Hivyo umesahau kama hapo ni nyumbani. So mimi na kill zaidi yake. Umeona?
Ah.
After hapo Sly P, Sly P, Sly P. Kwa kile watu wakijua msanii amekatiwa. Umeona? Lakini kivyangu mimi najua wewe hajakatiwa. Umeona? Ni kwa hivyo nimefanya tu bidii yangu pale ni kill show nini, yani inaonekana yani venye yani najituma, umeelewa?
Platform unajituma.
Lakini ile kiukweli ndoka pale niko na njaa. Pia najisimamia mwenyewe, umeona?
Kuna njaa.
Hivyo na kuna wengine wana majukumu bana sana wetu.
Lazima, lazima.
Umeona?
Ah, majukumu lazima hiyo na yeah.
Umeona? So inabidi yani tunakubali tu hivyo hivyo, tukingoja siku za Mungu zifike na sisi tutaitwa huko.
Ndio. So mbona haukufanya tena ngoma na Femi One? Mimi nilitegemea labda after ile mtakaa chini tena mfanye kitu. Ni Femi One ama ndio huyo sio?
Fena gitu, fena gitu.
Fenagitu, yeah, exactly. Fenagitu.
Okay. Mimi nikikoseka tujafanya.
Taa zimewaka, taa za burudani. Huna tena sababu ya kwenda club kupati.
Muziki nilikwambia kama taratibu.
Tunaileta pati sebuleni mwako.
Umeelewa?
Ndani ya Club Sato tutaperform na kupiga stori na Mastar Live.
Taratibu sababu kama sasa kupata msanii anaachilia ngoma upate ni kali.
Usikose kutazama kila siku ya Jumamosi kupitia channel yako ya Boss TV ukiwa naye MC Ridwan aka yule boy wa media.
Useme ngoma hii ni kali nikajipigia je, kufuatilia ngoma kama ni ile tu kwa ngoja time yake ngoma sasa ifuatiliwa itaweza na time. Umeona? Seti nimefanya na msanii mkubwa tayari niachilia achilia juu ile time ambayo anapiga naye tunaangalia taratibu.
Nikusanyie wana twende mjini, taa zimewaka.
Hiyo time tukiachilia itarejesha. Umeona?
Na COVID iliingia, watu wakababaika sana. Wasanii wengine waliingia hata kwenye biashara za bodaboda. Lakini Sly P bado unang'ara fresh kabisa yani. Kizazi. Wewe uli maintain vipi yani?
Kila kitu kujiamini bro.
Ah.
Kila kitu kujiamini.
Ah.
Afu mimi siwezi danganya pia. Umeona? Kuna wakati nilikuwa najiuliza na biashara. Biashara home, umeelewa?
Yeah, by the way.
Niliona amekaa mavijana hapo na ukicheki mimi sina show.
Ah.
Nikamwambia mzae bana, wewe mother bana.
By the way.
Mwekeni benchi kidogo ni msake sake, umeelewa?
Oh.
So usaka sake ndipo upata za mavazi, kujiweka vizuri watu wasijue kuendelea nini.
Ndio.
Umeona sikuelewi yani, umeelewa?
Kabisa.